Mbalizi zote hizi nimeshazungumza na watu wa TANROAD, zote zinakuja kurekebishwa, zote zinakuja kurekebishwa. Barabara ya Mbalizi Iwala Ihombe inaanza kujengwa kwa kiwango bora cha TANROAD muda wowote wiki hii.
Ade woto hadi ngoni.
Amangondi gayo gayo. Alafu Iwala Idugumbi Utengule nayo itaanza wakati wowote ndani ya wiki hii. Nikisema wiki hii ina maana kuanzia Jumatatu. Yeah. Lakini na barabara zingine nyingi. Hiki kibarabara chetu hiki nacho kitajengwa lami cha kuanzia Mbalizi Seminari mpaka Iwambi. Kwa hiyo ina maana watu wa Iwala mtakuwa mmesogezewa kilami kidogo. Sasa maji hakuna shida tena. Yaani na maji yanayokuja ni mara mbili ya hapa. Yeah. Yaani maji yanayokuja ni mara mbili ya haya yaliyopo sasa hivi. Na umeme, ndugu zangu, mahali kokote kwenye umeme kwenye kata yetu hii ya Utengule Usongwe, semeni, niambieni, huku umeme sisi tuna shida, hatujaunganishiwa. Ndugu zangu, uwezo huo tunao. Mama Samia anatupenda. We uliza ni wapi wana bilioni 300? Jimbo gani lina bilioni 300, miradi ya bilioni 300? Sasa hivi uliza. Sinawezekana wengine mnatoka labda nyumbani maeneo mengine huko au wilaya nyingine. Kaulize ya kwamba wenzetu kwa jumla ni kiasi gani. Sisi huku kwa kweli tumependelewa na tunaendelea kupendelewa. Lakini kiuchumi hilo ndio kubwa zaidi. Tutakaa vizuri zaidi. Nazungumza kama utani wakati mwingine. Tunasema barabara njia nne inajengwa, tukifikiria kesho yetu itakuwaje? Haya maisha tunayoishi, ndugu yangu, ndugu zangu, sio maisha mazuri. Hatuishi maisha mazuri. Uwezo tunao wa kuishi vizuri. Wakina mama, uwezo wa kuishi vizuri tunao, ila mipango yetu ya kuishi vizuri ndiyo hatuna. Kwa hiyo mali tunazo, lakini jinsi ya kuzitumia hatuna. Eneo la Tanganyika Packers lile litakuwa kwa ajili ya viwanda, lakini kinakuja kujengwa chuo kikuu cha afya, hospitali ya rufaa kama ilivyokuwa Muhimbili. Kwa hiyo chuo kikuu cha Dar es Salaam ambacho wana chuo chao sasa hivi kiko pale Mbeya, kinakuja kuhamia huku, kinakuwa chuo kikuu cha afya kikubwa. Watakuwa na hospitali ya rufaa, watakuwa na kiwanda cha madawa. Lakini vile vile pale Songwe Panda Hill tuna madini ambayo ni aina ya kipekee duniani ambayo yanaitwa niobium. Hayo madini watajenga na kiwanda kwa ajili ya kuchakata hayo madini yanaitwa ferroniobium. Kutakuwa na ajira ya moja kwa moja zaidi ya 10,000. Lakini hapo Tanganyika Packers ni watu zaidi ya 10,000 ajira. Sasa ukisema ajira ya watu 10,000 zidisha mara 20, ina maana ndio msukumo wa pesa jinsi utakavyokuwa unazunguka hapa kwetu. Kwa hiyo ndio nasema haya maisha yetu yatabadilika haraka mno. Huko zinakopita barabara hizo, ndugu zangu, nyie ndio mabilionea wa kesho. Ndio mabilionea wa kesho. Hivi viwanja vya barabarani hivi walikuwa nauza milioni 300, milioni 400 kiwanja kimoja. Nina wasiwasi muda sio mrefu yakisha isha barabara itakuwa sio chini ya bilioni 2 kiwanja kimoja.